Nchini Australia, katika uwanja wa mpira wa miguu mjini Melbourne kwenye jimbo la Victoria, wanawake wakimbizi wanafanya mazoezi ya mpira wa miguu kwa furaha, lakini hawajasahau madhila walioyakimbia nchini mwao Afghanistan. Fatima Yusuf, hata huku ukimbizini, bado ni nahodha wa timu ya mpira wa miguu wa wanawake ya taifa la Afghanistan, hata kama nchini mwao hawatambuliki tena.
The feeling in playing soccer is magical for me, especially whenever I'm inside the field, I feel safe.
Anasema, hisia za kucheza soka kwangu ni za maajabu, hasa kila ninapokuwa ndani ya uwanja najihisi kuwa salama.
I'm trying to forget all those scenes, all the things that I've been through.
Ninajaribu kusahau mambo yote ambayo nimepitia. Wakati Taliban waliponyakua mamlaka nchini Afghanistan mwezi Agosti mwaka 2021, haikuwa salama tena kwa timu ya taifa ya kandanda ya wanawake.
The Taliban is now effectively in control, including in the capital, Kabul.
At Kabul Airport, the desperation is dangerous.
Msichana huyo alilazimika kukimbilia uwanja wa ndege, yeye na familia yake. Baada ya juhudi za kimataifa, serikali ya Australia ilikuwa imetoa viza za dharura kumhamisha Fatima na wachezaji wengine 37 wanawake pamoja na wanafamilia wao hadi nchini Australia. Lakini katika machafuko kwenye uwanja wa ndege wa Kabul, wazazi wa Fatima na dada yake mdogo walirudishwa nyuma na hawakufanikiwa kuingia kwenye ndege iliyombeba Fatima na kaka yake. Dada yao mwingine alijiunga nao baada ya kutoroka kwa njia nyingine. Fatima anaeleza hali ilivyokuwa akisema, tulienda kwenye uwanja wa ndege na ilikuwa vigumu sana kuona.
We made our way to airport, and that was so hard to see.
Kwa mtazamo wangu ilikuwa kama tukio la mazombi.
In my perspective, it was like a zombie apocalypse.
Kila mtu aliogopa na kujaribu kutoroka.
Everybody was terrified and trying to escape.
Kila mtu alikuwa anakimbia.
Everybody was running.
Milio ya bunduki, sauti za mayowe ya watoto masikioni mwangu.
The sounds of guns, sounds of screams of the children, especially in my ears.
Fatima anaendelea kueleza akisema,
I didn't have the chance to say goodbye to my mom and dad.
Sikuwa na nafasi ya kuaga mama na baba yangu, na mara ya mwisho kuwaona ilikuwa uwanja wa ndege, na ilikuwa huzuni sana, na walipigwa na Talibani na hawakuweza kuendelea na safari yao.
And the last time I saw them was at the airport, and it was so sad, and they got beaten by Taliban. They couldn't continue their journey.
timu hiyo ya taifa la Afghanistani ya wanawake ilifikia katika mji wa Melbourne na ikahifadhiwa na klabu ya Melbourne Victory FC. Sasa wanawake hawa wanacheza msimu wao wa pili katika ligi ya jimbo la Victoria. Caroline Carnage, ambaye ni mwendeshaji mkuu wa Melbourne Victory FC, anasema,
I think it's been an amazing journey for us to use our football platform to do more than just win games of football, and we'll continue to support them as long as we can to make sure that we help them not just on but also off the football pitch.
nadhani imekuwa safari ya kufurahisha kwetu kutumia jukwaa letu la mpira kufanya zaidi ya kushinda michezo ya mpira wa miguu, na tutaendelea kuwaunga mkono kwa muda mrefu tuwezavyo ili kuhakikisha kuwa tunawasaidia sio tu ndani bali pia nje ya uwanja wa mpira.
Football, and we'll continue to support them as long as we can to make sure that we help them not just on but also off the football pitch.
Mchechemuzi wa haki za binadamu na aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya wanaume ya Australia, Craig Foster, alisaidia katika harakati za kuwahamisha wanawake hawa kutoka Afghanistan hadi nchini Australia. Anasema,
They've become a symbol of women's and girls' rights in Afghanistan and all around the world.
Wamekuwa ishara ya haki za wanawake na wasichana nchini Afghanistan na kote ulimwenguni, na pia wamekuwa kikundi muhimu sana ndani ya jamii ya Australia na wanatusaidia kuunda upya simulizi kuhusu wakimbizi nchini Australia.
And they've also become a very important group within Australian society, and they're helping us to reshape the narrative around refugees in Australia.
Kamishina mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi hivi karibuni amekutana na timu hiyo nchini Australia.
Refugees, when they're given an opportunity in a country like Australia, can thrive, can blossom, and can contribute back to society, which is very important.
Wakimbizi wanapopewa fursa katika nchi kama Australia wanaweza kustawi, wanaweza kuchanua na wanaweza kuchangia katika jamii ambayo ni muhimu sana.
UNHCR is very engaged in initiatives related to sport in refugee context.
UNHCR inajishughulisha sana na mipango inayohusiana na michezo katika muktadha wa wakimbizi.
We try to bring sport and its power is related to sport in refugee context.
Tunajaribu kuleta michezo na nguvu zake katika mazingira magumu sana ya watu wasiojiweza.
We try to bring sport and its power to very difficult, disadvantaged context.
Mchezo ni mzuri kwa kuwapa watu matumaini ya siku zijazo.
Sport is great for giving people hope for the future.